Thank my fellow servants
Na kila Mkristo mwenye amefika hapa siku ya leo.
and every Christian who has come today.
Ni juu Mungu anatutakia mema, ndio maana tumekusanyika.
It's because God wishes us well, that's why we are here.
Na ni juu Mungu angali na mpango nasi,
God is still having a plan for us.
ndio maana tuko wazima na ndio maana tuko hii nafasi.
That's why we are still alive. That's why we are at the place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tutasoma kitabu cha Waroma
We are going to read Romans 8,
8 8 na 9.
8 verse 9.
Niko na Biblia ya Kiswahili atusaidie some kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus help us.
Na nikapita nasema itakuwa ya maana sana.
And I told him it will be more important.
Kumbe tuseme tena kidogo juu ya Roho Mtakatifu.
Let us discuss a little bit about the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu haiko nguvu tu
Holy Spirit is not only power,
na haiko influence fulani inatokea nje,
is not any certain influence from outside.
lakini ni mtu.
Is a person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mmoja muutatu wa nani?
In Trinity of God.
Wa Mungu. Roho Mtakatifu anapishana na roho wetu.
All Spirit is discussing with our heart.
Kila mwanadamu iko na roho,
Everybody has a heart.
lakini ile roho haiko Roho Mtakatifu.
But that heart is not the Holy Spirit.
Mwanadamu iko composé na mwili, nafsi na roho.
A person is composed by body, a soul, and a heart.
Cha pili,
The second,
Roho Mtakatifu anapishana na zingine roho ziko nje.
Holy Spirit is against the other hearts that are outside.
Malaika nabo ni roho,
Angels also are spirits.
na malaika muko roho mbili,
And in the angels there are two spirits.
kuko roho mbaya
There is an evil spirit and a good spirit.
na roho nzuri. Roho mbaya ni wale wa malaika walikoseaka Mungu,
Bad spirits are those angels that wronged God.
bako
They are there.
na wale wenye bangali kwa Mungu njo
And those who are still to God, they are there also.
Roho Mtakatifu anapishana na conscience ya mtu.
Holy Spirit is against the conscience.
Watu ya mingi surtout wa scientifique bashanja sema hivi
A lot of people, especially scientists, they are saying now that the conscience
ke conscience njo roho wa Mungu mwenyewe wa Kristo wanatembea naye.
is God's spirit that Christians move with.
Hapana, conscience ni kiungo moya kya moyo
No. Conscience is a part of the heart
kenye kinamjulishaka kama amefaa vizuri wala.
that tells that the person has done wrong or well.
Na conscience ya mtu inaweza haribika.
And someone's conscience can be destroyed.
Ndio maana unasikia kama wanasema mauvaise conscience
That's why you always hear they say a bad conscience and a good conscience.
na bonne conscience. Isuko exposé ku vitu vya mbaya,
The way you are exposed to bad things,
batu ba mingi wananja kosa jugement ya bien ya mzuri ya
a lot of people miss what to judge you.
na hata usikuwa yapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Even if you have not received Jesus as the Lord and Savior of your life, you have a conscience inside you.
unakuwa na conscience iko ndani mwako na inakuwa kunakwambia ki umefaa mbaya.
It tells you that you have done wrong.
Ndio maana hata watu wabaya kule nje akakosea, kuko jugement yenye iko déjà maisha,
That's why even the bad people outside, when they wrong, there is a judgment that is already inside their life.
conscience ndio inakuwa kunamwambia.
That is the conscience telling them.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Lakini na Saint Esprit anaweza weza influencer conscience.
Even the Holy Spirit can influence your conscience.
Partie ingine yenye tunafanya confusion kuinje,
Another part that we confuse ourselves outside there.
leo watu washaleta ile partie ya kusema sixième sens,
People say this is the sixth sense.
ile roho yenye naweza anticiper venye havyakuwa,
That is spirit that sees what has not existed.
lakini sixième sens ya existe
But the sixth sense doesn't exist.
ni soit karama fulani yenye mtu anaweza kuwepo nayo.
It's a certain gift that a person may have.
Kama ni wa Mungu, maanake anaweza kuwa ameitosha kwa Mungu,
If he belongs to God, he might have got it from God.
lakini kuko wengine wenye hata hana Mungu
There are people who don't have even God.
anaweza ona vitu hivi viko na kuja na haiko roho wa Mungu amemuonesha, lakini ni zengine roho wala mawazo yake.
They may see what will happen in the future. And it's not the Spirit of God telling him. That other spirits or their thoughts.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Unaona, wakati tuko nasema mambo ya Roho Mtakatifu,
When we are speaking about the Holy Spirit,
ni kusema tutaviongea kiroho.
it means that we are going to speak them spiritually.
Bakristo wa mingi banajua kuko tofauti katikati ya maisha mimi napasha ishi na njo wanaita maisha ya kimwili.
Many Christians, there is a difference between the life that I may live That's what they call the physical life and the spiritual life.
na maisha ya kiroho. Lakini Biblia inaniambia nikapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ya kale yamepita, ya kale yamepita, nimezaliwa upya
But the Bible says, if I receive Jesus to be Lord and Savior of my life, last things have passed. I am born again.
na ninakamata mwelekeo mpya.
I take a new direction.
Na kila mwenye amezaliwa vile, na ndio kwenye tumetoka soma, anapokea Roho Mtakatifu na maisha yake yanageuka, hataishi maisha mbili mumoya.
Whoever is born like that, where we have read, has received Holy Spirit. And their life also changed. He cannot live two lives in one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Itabakia ile maisha moja.
He will remain one life.
Maana yake ni kusema ni Mkristo hapashe sema ili maisha yangu ya kimwili na hii ni maisha yangu ya kiroho.
It means what? A Christian cannot say this is my physical life and this is my spiritual life.
Ndio maana leo tuko na Bakristo wenye ni watakatifu humu, wakishavuka ile mulango anatakasika, anasikia haizi faa vitu fulani.
That's why today we have a Christian. They are holy here, but when they get out there, they are holy. They feel that they cannot do some of the things.
Wewe uko unacheka ovyo ovyo mkanisa,
Are you the one laughing in disorder in church?
mkanisa upashe vara hivi, ule ule roho ndio mwenye iko na nje.
You cannot dress like this in church. The same spirit is the same spirit that is outside.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama mkanisa iko nakwambia uishi hivi, na nje ndio iko nakwambia, hautasema seme maisha yangu ya kimwili na maisha yangu ya kiroho.
If in church is telling you to live this, he is also telling you outside the same. You cannot say, my life, my physical life, and my spiritual life.
Hapana.
No.
Kumwenye ameokoka yeyote, uko na maisha moya, maisha ya kiroho, na ile maisha inaongoza maisha yako ya mwili.
To a person who is born again, you have a one life. You have a spiritual life. That life lives also your physical life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati tulikuwa naongea nani mercredi,
Then, when we were talking on Wednesday, we read in John 14, 17.
tulisoma mu Jean 14:17. Yesu anasema roho mwenye niko naye nawapatie, lakini dunia haiwezi weza mpokea.
Jesus said, the spirit that I have, I give it to you. But the world cannot receive it.
Tuko na gift
We have a gift
yenye dunia haiwezi pokea.
that the world cannot receive.
Wakati mwanadamu
When a human being
iko natafuta vitu vyenye vitamujaza, inakuwa juu roho yake nakosewa
is looking for God, what will fill him? It means that his heart is missing, or is missing Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu. Ukaona mtu anaenda kutafuta majini,
If you see someone is going to look for demons,
wachawi,
witches, witch doctors, because his heart is showing him that there is something that you are missing.
bafumu, ni juu roho yake iko namuonesha kama kuko kitu kenye unapungukiwa, na mara mingi wanaenda vitafutia kwenye hapapashi vitafutia.
Sometimes they go to look for them where they are not supposed to go.
Unajua roho ya mtu
You know someone's heart.
iko sophisticated. Wakati tunapokea roho inakuwa partie ya mwili wetu.
When we receive the Spirit, it is part of our body.
Mungu anafanya jambo moja.
God does something.
Mungu akasema tutamuumba mwanadamu atawale kudunia.
God said, we are going to create a person to control the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atawale kudunia.
To rule the world.
Sasa kudunia kenye kinatumikaka
Then, what works in the world is the body.
ni mwili. Dunia mwili ndio inafanya inatumika.
It's the body that works in the world.
Juu roho, esprit fulani itumike kudunia, inapashwa lazima mwili.
For Holy Spirit, a certain spirit, to serve in the world, it must hire a body.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Hakuna esprit yoyote ile inapashwa kuya iinfluence kudunia, na hakuna mtu mwenye ameipitisha.
There is no spirit that may come and influence the world. And there is no body who has passed without a person passing through.
Na ndio maana na Mungu mwenye ni roho juu akuye tuokoa kudunia, ilitubidi mwanamke bikira abebe mimba juu Mungu akuye avale mwili aweze kudeal na vitu vya kudunia.
That's why God, who is the Holy Spirit, for him to come and save us, he had a virgin woman to be impregnate, for God to be as a person to deal with earthly things.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Ni kusema na kila mwanadamu yote mwenye hana Roho Mtakatifu iko vide, juu anakuwa terrain ya zengine roho.
It means every human being here who has no Holy Spirit, he is empty because he is like a plane of those spirits.
Shetani haiko na besoin ya kuinfluencer kudunia.
Satan needs to influence in the world.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Lord help us.
Mungu iko na besoin ya kuinfluencer kudunia, na bote wako natafuta.
God is in need to influence in the world.